How are you everybody? Mimi naitwa Angel Vini, follow hivyo kwenye ukurasa wangu wa Instagram angel__vina. Hii ni The Empire, usiache kusubscribe. E bwana, leo kwenye kikaango nimekuletea mwanadada mpambanaji, mchakarikaji, mwanadada mrembo mwenye mshepu wake mjini, si mwingine ni Tima, kama ambavyo wengi tunamfahamu hivyo katika tamthilia ya Huba, lakini kule Instagram anatumia jina la Kidoa Salum. Sasa huyu mwanadada bwana, inasemekana kwamba ndiye mwanadada pengine mchakarikaji kuliko wote wanaoshiriki tamthilia ya Huba. Of course wapo wengine kina Kibibi wanauza mapazia na nini, lakini participation ya huyu mwanadada katika biashara yake ndiye ambayo inamfanya aonekane kwamba huenda akawa ndio mwanadada mchakarikaji kuliko wote katika swala zima la kuzisaka pesa. Huenda ikawa sababu moja kubwa ni maisha aliyotoka, kwa sababu as we know ni kwamba Tima alikuwa anaishi maisha ya Kiswazi, maisha ya Kiswahili, na hata wakati anatoka rafiki yake mkubwa ambaye pia aliweza kumpa support ya kuweza kutoka ni Gigy Money. Huyu alikuwa ni best friend wa Gigy Money, ambapo Gigi ndio alimfanyaga michongo na nini ya kwenda kufanya video ya Nay wa Mitego, na video hiyo ndio ikamweka kwenye ramani zaidi mwanadada huyu kuweza kujulikana. Sasa kikubwa ambacho kinamfanya Tima awe katika spotlight na kuonekana kwamba ndiye mwanadada ambaye anachapa kazi kwelikweli ni hiki cha kufanya kazi yake kwa mikono yake mwenyewe. Tumeona wasanii wengi sana wakifungua businesses, lakini mwisho wa siku huwa wanaweka watu katika biashara zao, lakini Tima akasema nope, nataka kufanya mimi mwenyewe. So utakapoenda kwenye saluni yake hii ya makeup, yani hii amefungua ni makeup studio, basi utakutana na mkono wake yeye mwenyewe, labda awe ana dharura ama kazi yako isiwe kubwa sana, ndio anaweza akamkabidhi mtu mwingine, lakini tofauti na hapo, basi Tima atakaa na wewe kitini, atakupaka makeup. So wale ambao mnampenda Tima na pengine mngetamani Tima kukutana naye, njia rahisi ni kufika saluni kwake. Tunaenda na maybe 30,000, 50,000 hivi, nafikiri simple makeup unaweza ukapaka pia kwa bei hiyo. Kwa hiyo huyu mwanadada bwana anastahili pongezi nyingi sana kwa sababu anachokifanya naona mastaa wengi hawawezi, kwa sababu maybe hawataki interrupt na watu ama kitu kingine chochote, lakini tumemwona pia Kibibi akiwa anafanya vizuri zaidi, so tutakuja na video ya Kibibi next time. Usiache kusubscribe. Ciao.